Hello guys, nakemboisha at a very low price na kuhost na kupea kazi. Inbox if interested. Kazi zenye ziko ni cleaning, cooking Arabs food and caregiving. Unaweza lipa mdogo mdogo, ukishaingia job ulipwe first salary unilipe, but if mi ndio na kuhost. Pite pite zangu kwa Facebook accounts hapo za wasichana ambao wako Saudi Arabia, nimepitia hii post na imepostiwa na msichana anajiita Mueni wa Gulf. Mueni wa Gulf ameweka picha yake hapo, but yeye ndo ameposti picha and huyu kulingana na ile post yake kumaanisha huyu ni dalali, yani huyu ni mtu ambaye anakembosha wasichana ndani ya nyumba akiwapea kazi ama akiwa host kwa room yake ambayo ameikodisha mwenyewe ama jamaa wake amemkodishia, lakini analeta wenzake akiwa host akiwatafutia kazi. And many ladies have fallen track on these situations, na nikaona si vibaya nikija nikishare hii information na nyinyi wenzangu, kwa sababu watu wengi sana, wasichana wengi sana wana fall kwa hizi traps, kwa sababu once huyo amekuweka, amejifanya mzuri sana, amejifanya mzuri, akwambia yeye anakukemboisha, atakupa safetyness na bado pia atakuweka kwa nyumba yake, na ukitaka kazi pia atakupea, but kitu ambacho ukijui kule nje sivyo vile ambavyo wafikiria. Once ukishakemboi, kuna mawili, kwa sababu hapa ameongea, lakini hakukwambia kwamba ukiwa mgonjwa nitakupeleka hospitali. So assume umeenda kule nje, umeenda kwa mgonjwa, kitu gani next tokea? Assume umeenda kule nje kazi imekosekana, kitu gani itatokea? Assume umeenda kule nje, umekuja umeshikwa na polisi kwa hiyo nyumba, kwa sababu uko there bila vibali vyovyote ambavyo vinakufanya wewe ukuwe halali kufanya kazi kwa hiyo nchi ama kukaa kwa hiyo nyumba ambayo unakalishwa na huyu mtu. Assume what will happen. So watu kama hawa don't fall on them, yani msiwafuate kabisa kabisa, achaneni na wafanye mambo yao na nyinyi fanyeni mambo yao. Kila mtu afuate kile kilichompeleka kwenye yuko, kila mtu afuate zile target zake ambazo amejiwekea mwenyewe, ambazo ana uhakika hizo zitamfikisha pale mahali hali ambapo malengo yake alikuwa ameyaweka, that is. So Mueni wa Gulf, acha kudanganya watu na don't do this to ladies who are there suffering or ladies who are there hustling. Mwisho siku waje waanze kuwa watu wa kujiuza mili yao ama waje waanze kuwa watu ambao watatoa picha mbaya kwa Wakenya ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, kwa sababu tunajua wako wengi sana ambao wanateseka kule na they need our help for sure. Sasa ukipata mtu namkemboisha ili umtoroshe ndani ya nyumba na just kumdanganya mambo ya makazi ni na kiukweli kabisa hutampa hizo kazi, na hata ukimpa hizo kazi zikija zikikatika, labda atakuwa frustrated kwako, na mwisho wa siku itabidi ajiuze, na ndo pale tunapata visa vya kuwa watu wanapigana, wanauana in such cases. So guys, don't fall trap, yani usiingie kwa hii trap na
Imagine guys, ulikuja kazi bure, agent hakukulipisha anything kukuleta kazi huku, alikuchukulia passport, good conduct and everything, haukulipa anything in short, na ukaletwa kazi ya nyumba Saudi Arabia. And then ukifika huku wewe unakuja unalipa mtu akutorokeshe, unalipa mtu more than 150K akutorokeshe. Ukifika pale nje unamlipa tena akutafutie kazi. Watu tunakwanga serious kweli, and wengi wao watu wanatorokesha watu. We utakaa hapo ukidhaningi eti oh, ananipenda juu ni Mkenya mwenzangu anaenda kunitafutia kazi, but hapana, wengi wao wako after pesa. Huyu mtu wakati anakutorokesha akupeleke pale nje, haja yake ni apate pesa through wewe. Utakuwa unadhani oh, ananipenda, alinisaidia nikiwa kwa shida au sijui bra bra nyingi, but ni uongo. Wakati mtu anakutorokesha guys, imagine kulipa 6 ama 5000 za Saudi, which is like 158 ama 160K za Kenya ama 170 hata. Unatoroka unafika pale nje, unaenda unakosa kazi. Wakati umekosa kazi, huyu mtu hawezi kuhost kama haumletei pesa. Hakuna dalala hata akuwe mzuri aje, wanajifanyanga tu wazuri kwa mitandao. Hakuna mwenye atakuhost kama hauleti pesa. Unajipata kwa hiyo nyumba umetoka, unafaa ulipe bills, kuna vitu unafaa kulipa, unafaa pia kulipa rent, unafaa kununua chakula, like kila kitu unajishughulikia. And then wakati umekosa kazi, huyo mtu amekutorokesha anajiita dalala ambaye ni Mkenya mwenzako, ni amekutorokesha, lakini wakati na ni yeye anafaa kutafutia kazi. Wakati unakosa kazi, wengine hata huwa hawaelewi mtu, unapata anakufukuza, anakufanyia mambo zingine mbaya mbaya, anakunyang'anya simu kama ulitoroka na passport wanachukua. Like guys, hawa watu wanatesanga watu sana. Kama kuna story mtu dem alikuja inbox yangu akitaka kusaidiwa.
Msichana ni Kemboi, alipelekwa kazi ya nyumba. Kwa hii kazi alipelekwa, sijui walifanyana aje na huyo mwajiri wake, akapigwa, akanyang'anywa simu na akasema dalala arudishe pesa yenye alilipa huyo msichana aletwe juu madalala wanalipangwa pesa ndo wapeleke wasichana kwa hizo kazi. Dalala akatuma driver akapeleka pesa, msichana bado hakuachiliwa na alikuwa amepigwa hadi anang'olewa nywele na ni Kemboi. Alafu unadanganywa na mtu hapo, toroka, ukifika huku nje tutakuprotect. Au madalala wananga nguvu ya kuprotect mtu guys. Ndio unapatanga wamekataa, wengine wanakataa kukutafutia kazi, na hivyo watakutafutia kazi ni ya kujiuza, manake wanataka pesa ya haraka haraka. Au madalala wako na mabiashara huko, wamefungua manyumba za kuuza wasichana. So before ukemboi, hebu fikiria sana, fikiria hivi unaenda kukua safe. And guys, kemboi, usikemboi juu ya tamaa, ama usikemboi juu mtu ameadvertise kwa Facebook ati unataka kukemboi ama nataka natorokesha ama nasaidia watu ama napeana kazi. Usitoroke juu ya hiyo. Kama unatoroka, wacha ikuwe ni ile shida imekufinya, umetoroka kuokoa life yako, but si kutoroka uende pale nje ufike uweke life yako kwa shida. If utatoroka, wacha ikuwe like umesave life yako. In that way ukifika pale nje utakuwa na akili. Na if mi naambianga hata mtu if umetoroka, hebu jipeleke hata kwa embassy, kwa polisi, kwa mosque, ama tembea kwa barabara ushikwe na askari upelekwe deportation, ama kwa ofisi na ukatae kurudi kwa hiyo nyumba. Like fanya anything else, but if unapitia shida ama unapitia mangumu kwa hiyo nyumba, wacha kukemboi ikuwe the last option, the last thing in your mind. Usifuate hao watu wa Facebook wako biashara. Mtu yote anakwambia kuja nikutorokeshe, ako biashara, ni pesa anatafuta. And I'm telling you, ukifika pale nje, huyo mtu atakutumia hata kuliko tishu, manake lazima umlipe. Atakuwa anakuswipe, atakuwa anakutumia kama ka ATM huko nje kupata pesa. Mara huwa akuuzie wanaume, sijui chat na wanaume ndo tupate pesa, sijui enda kazi. Ukienda kazi siku mbili tatu, yeye amelipwa ile pesa ya kukupeleka siku mbili tatu, anakutoa kuja nikupeleke kazi kwingine. The more anakupeleka manyumba nyingi, the more yeye analipwa, na wewe haulipwi juu umefanya kazi siku mbili. Siku mbili utalipwa nini? Siku tatu utalipwa nini? Less than mia, Less than 200, na yeye amelipwa 300 ama 250 kukupeleka kazi. Within one month anaweza tengeneza kama thao 2 ama 1500 na wewe na kupeleka nyumba tofauti tofauti, analipwa nyumba tofauti tofauti, analipwa. So guys, before ukemboi, kaa chini kwanza ufikirie, like ita akili yako kwa mkutano kwanza, ufikirie uone kama hiyo kitu ni mzuri ama itakuingiza kwa shida. Guys, mi niliwaambianga huku kwenye tuko Gulf, whether wewe ni kemboi uko kwa contract, hakuna mtu anakujali. Ni jukumu lako wewe kujijali binafsi. Usingojee ati kemboi ya care about you ama dalala ya care about you ama anybody else, ni wewe. So before utoroke, kaa chini, jiite ka mkutano, jiulize maswali mbili tatu nne hapo. Ukikosa majibu then tulia kwa hiyo nyumba yenye uko. At some point naambianga mtu kama nyumba yenye uko kwa Mwarabu unapewa chakula, salary yako unapewa, and then unapata ile time ya kupumzika. Ebu ng'ang'ana, ebu force mambo kwa hiyo nyumba, force tu mambo uishi kwa hiyo nyumba, hata kama unapigiwa makelele aje, hata kama unatusiwa aje, hiyo ni kawaida, but ng'ang'ana, which is better than utoke pale nje Mkenya mwenzako hakutendee unyama. Tumeona vile siku hizi Wakenya wanatendeana guys. Wakati uko na pesa huyo mtu anakunini anakuhosti vizuri, anakuwa mzuri kwako, but ukikosa pesa ama ukimake mistake like ile tu kibahati mbaya, bahati mbaya ukingojeka, huyo dalala anakutupa nje. Nyumba yake si hospitali, na hawezi taka mtu akufie kwa nyumba yake aletewe shida, so wanakutupanga nje ukiwa na shida. It's either unajifungua sometimes wanakutupa nje, kama ukienda hapo kuanza kuzaazaa bila pesa wanakutupa nje, unaishi unatembea kwa street kitambo upate usaidizi, umeumia sana. Mm. Ukingojeka wanaweza kupeleka hospitali na wakuachanishe huko na wakuje wahame, ama wanakufukuza unaenda kulala nje. Hebu kuangeni kia hawa watu wanajiadvertise hivi kwa social media guys, ni pesa wanataka. Wako, kila mtu kwa hii dunia anang'ang'ana kutafuta pesa. Usione mtu kwa social media ukamwona roho mzuri ati huyu atanisaidia, atanisaidia. Hakuna, wako after pesa. Ni pesa zinatafuta, hiyo inaitangwa ulimi, ile mdomo tamu ya biashara. Na ukikuwa hivi hivi mtu wa kuingia kwa temptations, nakwambia utaumia sana hii Gulf. Kama ali ulikuja kazi, focus na kitu ilikuleta, ambia Mungu akusaidie umalize hiyo contract yako salama, urudi nyumbani ukiwa safe. Eri urudi nyumbani bila pesa Than utoke pale nje uende uumizwe na Wakenya wenzako. Hiyo kitu kuwa painful sana. Sometimes ukiumizwa na Mwarabu unaweza vumilia, lakini ukiumizwa na Mkenya mwenzako guys, hiyo kitu kuwa uchungu sana, uchungu sana, na wanakuanga na midomo tamu sana kwa media. So guys, just be careful. Aki tafadhali ukemboi, aki mimi sipendi watu wakikemboi. Before ukemboi tu, hebu jiulize maswali venye nimewaambia, jiulize tu maswali.